Hapa ni zile albamu ambazo zimefanya vizuri kinoma kwenye mtandao wa Boomplay. Gari na kwamba nitakufahamu ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri baada ya mwezi wa pili. Mwezi wa pili yani Februari, kuna albamu ambazo zimeweza kufanya vizuri kinoma kwa upande wa bana Tanzania. Unataka kujua albamu gani ambayo imeweza kufanya vizuri? Ngoja nikusanue kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10 yupo mkali anaitwa Fally Ipupa kutoka pale Congo, inaitwa Formula 7. Nafasi ya 9 Made for Us ya kwake Konde Boy ikikamata nafasi ya 9. As you know kwamba hii ni albamu ambayo imeweza kutoka mwaka 2023. Nafasi ya 4 inaitwa Plenty Love ya kwake The Band kutoka Rwanda. Nafasi ya 7 inaitwa Bora Kushukuru ya kwake Obby Alpha. Nafasi ya 6 ya kwake Mfalme anaitwa Alikiba inaitwa Stacha. Nafasi ya 5 inaitwa Thelap ya kwake Jay Melody. Nafasi ya 4 ni kwake Rayvanny inaitwa The Big One. Nafasi ya 3 ni Take Away the Pain ya kwake Darassa. Nafasi ya pili inaitwa Peace and Money ya kwake Zuchu. Nafasi ya kwanza inaitwa ebana The God Son ya kwake Marioo. Ni moja ya albamu ambayo inafanya vizuri kinoma kwenye mitandao yote ya kusambazia muziki yani Tanzania. Naizungumzia Boomplay, naizungumzia Audiomack, lakini pia kwa upande wa YouTube Marioo ameendelea kukimbiza kinoma noma. Shout out sana na heshima nyingi ziende kwa mkali Marioo kwa sababu ameendelea kukimbiza kinoma noma kwenye game ya Bongo Tanzania. The God Son matokeo yake yamekuwa ni makubwa kwa sababu imeendelea kusumbua kwenye mipaka ya Tanzania, lakini pia mipaka huko nje ya Bongo bana. Mambo yanakuwa vipi? Niambie ngoma gani unaikubali zaidi kutoka kwake Marioo, ngoma gani unaikubali zaidi kutoka kwenye album yake inaitwa The Girl Son. Dondosha komenti yako hapo chini then utakuwa umetisha kinoma noma. Mambo inakuwaje upande hizo hapo? Mishe zinaenda vipi? Upo good eh? Uko poa? Yo bana, keep enjoy. Pia usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment, share na kulike.